Come and unlock some of those projects that are stalled because of lack of money. Right now, brothers and sisters, the country has turned the most difficult part, and we can only do better than where we are today. You know very well, many of our roads stalled across the country. And in the three counties represented here, some of them has 6, 7, 10 stalled roads projects that were started in 2014, 2015. Is that true? Si kuna barabara zimekwama? Si barabara nyingi zilikwama? Some of them, I remember I launched them when I was a senator, more than 10 years ago. Na zilienda for 2-3 years ikakwama. Zilikwama around 2018. That is more than 7 years ago. Lakini wale wachochezi wanataka kuonyesha kwamba hizo barabara zilikuwa zinajengwa na wakati Rais Ruto amechaguliwa ndio zimesimama. Nataka mniambie leo kama vile nasema ni kweli. Hizo barabara zilianza 2014, 2015, and by 2017, 2018, most of those roads are stalled for lack of money. Ni kweli si kweli? Si ni kweli? So it's not true for insightful people to keep on inciting the public with lies. And you know now the pressure is on President Ruto to complete those stalled projects. And strangely enough, these projects stalled in 2018. Nobody incited the public against President Uhuru in 2018, in 2019, in 2020, in 2021, in 2022. But when President Ruto took over in an economy which I had described, it needed rescue and emergency support, many people now want the public to believe it is President Ruto who has made the roads to stall. It is not true. Na najua maadui wetu wa kisiasa walikuwa wametungojea pale kwa barabara. Wako barabarani hapo wanatungojea, ile miradi ilikwama. I have bad news for them and good news to the people. The bad news for our political detractors and the good news for the people of Kenya, including the people of Tharaka Nithi, Embu, and Meru, is that the government of Kenya now has money to revive and complete all stalled roads. Yeah. So kazi sasa ndio inaanza. So in the next 2 years, our business will to make sure we track all the roads projects that were started, they stalled, we finish them, and we have funding to make sure that those roads are completed. Zingine mumeanza kuona contractor wataanza kurudi anytime from now, na mimi mwenyewe nitarudi kiwanja kabla rais afike, ili tusukume hizi mabarabara. Rais akuje wakati progress imepatikana, kwa sababu saa ingine unajua rais lazima angojee at least kuwe na something complete ya kuja kufungua, kwa sababu ni kiongozi wa taifa. Hii kazi ya katikati ya kusukumana na makontrakta na nini, hiyo ni kazi yangu na mawaziri na wale wengine, kwa sababu ile shida tumekuwa nayo ni kwamba for the last 2 years Rais Ruto amekuwa one man guitar, ako peke yake, ndiye minister, ndiye deputy, ndio kila kitu, yeah? And you know it is wrong. Na unaona ndio wale watu wanaongea huko nje wakijaribu kutufundisha kazi ile iliwashinda, ati wanatuambia ati tusisaidie rais, ati tukue wakubwa kama rais, tuwe level moja na rais, ndio sisi tuwe tunangojea wakati rais anakuja tunakuja na yeye, kwa sababu ati wanatuambia ati deputy president ni kama rais. Is that true? Is that true? Sio, ni upuzi. Yeah, hiyo ni ukumbavu, kwa sababu There can only be one leader. Alafu the rest of us ako hapo. Na nani alikuambia hata hii ya deputy ni kiti kubwa? Nani alisema ni kitu kidogo? Si ni kubwa sana? Lakini tamaa, ukiwa na tamaa unataka sasa ati ukue kama rais. Na wewe si rais, wewe ni naibu ya rais. Badala ya kutosheka na hiyo na ufanye kazi kwa bidii, alafu labda siku ingine Mungu atakuhurumia. Kama unatafuta ingine, Mungu atakuhurumia. Eh? So mimi nilikuwa nataka niwaulize kama mnataka nisaidie rais kukuamua ajenda ya maendeleo yetu, ama nikae pale Karen kama mdosi nijifanye hata mimi ni mtu mkubwa, ningojee tukuje na rais. Si wacha nisaidie kusukuma hii kazi. Si I do follow up for the president? Because I have convening power, I can call ministers, I can call PSs, I can call everybody else. The only person I can't call is the president. Huyo ndio siwezi ita mkutano. Hao watu wengine wote niwaite, waziri wa barabara, waziri wa maji, waziri wa stima, tukuje huku tukuamue maendeleo. Tuko na miaka 2.5, we have no time. Wale walipoteza time, miaka 2 ikaisha, wamezama, sasa wanapiga kelele wakiwa nje. Mimi nataka mniulize mwisho wa mwaka huu, after one year in office, tufanye kikao hapa, mniulize ni nini ambaye haikukua wakati nimeingia, na after one year ni maendeleo gani nimeleta hapa. Si namna hiyo? Mniulize ni barabara gani imejengwa nikiwa ofisi the last one year. Ni mradi gani ya maji? Ni miradi gani ya stima? Eh? How many markets have been built? Hiyo ndio agenda yangu. That is the way I have planned my time. Na niko busy sana. Naona watu wengine wanataka tuanze kujibizana. Niko busy. I am a man on a mission. I'm very focused. Niko busy. I am not available. I am not available. Lakini waambiwe hiyo tabia mbaya wakome. Wakome. Yes, will not accept it. Kwa sababu hii madharau mingi, kuna watu wamejawa na kiburi, kuna madharau mingi. Wajue ya kwamba sisi we are not pushovers. We are not pushovers and the way we work is different. Sisi siasa yetu tunapiga tofauti. Naona mtu anajigamba ati amekutana na watu 5, sijui amekutana na watu 20, sijui amekutana na ngapi. Ajui some of us can call a million people. Huh? Yeah, so muwaambie wakuwe na heshima, si ndio? Si wakuwe na heshima? Yeah, na wakikuja huku wapokee vizuri, lakini wakuwe na heshima, wasilete mambo ya madharau. Kwa sababu tukienda barabara hiyo tutaharibiana heshima na hiyo sio nzuri. So right now I have said we have enough money for roads. And once we complete the old projects, we will start the new ones. Si namna hiyo? Si umeona hata mimi niko na vumbi hapa, barabara haijafika hapa kwa DP. Yeah. Itajengwa. Itajengwa. Yeah, itajengwa, lazima ijengwe. Yeah. Lazima ijengwe. Lazima ijengwe. Ndio unaona tuko serious hivi. Tuko serious hivi, lazima ijengwe. DP hawezi kaa kwa vumbi hapa. Si namna hiyo? Majirani ya DP hawezi kaa na vumbi hapa. Si namna hiyo? Lakini mkuwe patient. Sio mtu kukuja kuleta fitina hapa. Yeye mwenyewe alikuwa mkubwa, hakuna hata siku moja alituchimbia hata borehole. Hakuna siku shule hata moja alitusaidia kujenga. Yeah. So na sijui kama mliitwa, labda mliitwa, sijui sisi. So sisi please, we know the agenda is tough, the time is short, but we have the focus, the energy, and the desire to make sure that we maximize from this government before the next election, because we are critical stakeholders in this government.
Kitu ya pili, we have enough money for electricity. I know some places